Safi kabisa ndugu yangu.
Burudani kabisa.
Ah, burudani mambo burwa burwa.
Upo na ndugu yako hapo.
Mtani huyu bwana.
Msalimie bwana.
Huyu mtani, mpira sio ugomvi, ingawa wao uwaga anajifanya ukifika uwanjani anajifanya mabouncer kina Tyson, ila mpira uwanjani. Kwa hiyo hawa mabwana siku ya Jumapili tunakwenda kumpigia lile pira la kutafuta pointi tatu na si ugomvi. Tunakwenda kusambaza upendo kwamba pira la upendo ndio hilo hapo, angalieni kidume kinavyoondoka na pointi tatu muhimu na kwenda kumrudishia Mediali. Juzi nimemsikia anasema mpira tarehe ngapi? Tarehe 5. Anakuambia kuna wavulana na wanaume. Sasa sisi kwa tarehe 5 kesho yani tunataka tukamrudishie jibu. Wavulana wako wapi na wanaume wako wapi?
Nyie ndio wavulana sasa. Nyie ndio wavulana, sawa? Nyie ndio wavulana, sisi ni wanaume.
Sio mmekaa mbali sana, msogee bwana.
Ndio anakuambia nyie ndio wavulana, sawa? Sisi ni wanaume. Wanaume kwanza tunaga maneno mengi. Ndio maana nyie mkishinda mtaa mzima anajua kuwa Yanga kacheza. Lakini Simba akishinda anakuwa quiet kwanza. Anaga mambo mengi, ana mbambamba. Ndio maana nakwambia kesho Waarabu anakuambia bukra. Hadha rijali kulu hadha finei. Kama sio finei ni thalatha kulu halasi hamsa. Hadha rijali bukra. Sasa kesho nakwambia kesho mapema saa 6 nakuomba, yani nitakuwa karibu yako, nitafute, nakwambia kwenye Kiarabu nakwambia Simba hatuna mambo mengi.
Mpe vitu. Kwenye Kiarabu hapo kwanza turudie.
Ndio maana kwa ukiingia pale kwenye benchi la ufundi kwanza unakuwa wako quiet kwanza. Kama anikikurumia ni goli za mwisho hamsa. Nashuka haluba thalatha kulu halas finei.
Unasikia Warobati.
Yaani watoto wa Mudi bwana, ukiwasikiliza sana unaweza usipeleke timu uwanjani, ila ukifika uwanjani unajipigia tu. Kwanza nataka nimpelekee salamu, kwanza nataka nimwambie kwamba mpira wa kesho nataka nimdhibitishie kwamba CAF hawajafanya umbambamba kuichagua Yanga kwenda kugombea tuzo za CAF. Hivi Yanga unajua sasa hivi inajadiliwa wapi sasa hivi? Yanga sasa hivi haijadiliwi Tanzania shehe. Sasa hivi inajadiliwa sasa hivi na chama cha CAF, inajadiliwa na chama cha mpira miguu CAF pamoja na FIFA. Rais wa FIFA mpaka sasa hivi anajadili Yanga, rais wa FIFA sasa hivi anamjadili Mayele, rais wa CAF na wa FIFA anamjadili sasa hivi Protector Djigui Diarra. Sasa hawa watu wa kuongea na mimi hapa wanakuambia tena nifunga mitano.
Sasa ndio nakwambia mimi, nimekwambia hizo na hizo nakuhurumia tu.
Anatokea wapi Jumapili mimi huyu?
Kwanza sisi hatuendi na mambo mengi. Ni kipensi, yani mnyama tuna mambo mengi. Si kuvaa viremba, si kuvaa nani blouse, hatuvai hizo. Unaona kwanza mnyama alivyotulia.
Bana, sawa sawa, ngoja tuende taratibu taratibu hapo kwenye tuzo za mwananchi ambapo anaiwakilisha nchi. Umeziona lakini bora Diarra na Mayele yuko mle ndani.
Hizo tuzo. Hayo ni maneno mzee. Mayele kwanza angekuwepo asingeondoka Yanga. Wamekosa mbinu za kumtengeneza, wamekosa mbinu za kumjenga. Hadi ameondoka.
Pongeza sasa.
Ndio pongeza vipi wakati hayupo?
Ndio si wenyewe, ni historia ya nchi. Hajawahi kutokea klabu.
Historia iko wapi sasa mtu mwenyewe? Na kocha wao huyo amnaye ameondoka. Ameona Yanga inavyoenda msimu huu. Amna RC.
Kocha yupo ameondoka.
Si wewe wa Yanga aliondoka?
Ah, yule
Nabi wakasema Nabi. Nabi kwani Israeli yule?
naona mtani kabana maswali.
Ewe, unaposema unajua huyu kizuri anashindwa hata kukipa. Unajua siku zote mnyonge mnyongeni haki yake mpe. Hebu angalia tangia ligi yetu ya Tanzania ianzishwe miaka na miaka na miaka kede ya kede, au nchi yetu tangia ipate uhuru, anitajie mwaka gani Tanzania ishawahi kuchaguliwa na chama cha mpira miguu CAF? Timu akaichagua kaenda kugombea tuzo za CAF. Anitajie mwaka gani mchezaji akatoka kwenye klabu husika akaenda kugombea tuzo za CAF. Lakini Yanga unaona mwaka huu imepeleka klabu, imepeleka mchezaji Fiston Kalala Mayele, imempeleka na Protector Djigui Diarra. Sasa anapokuja kunaambia kwamba eti anashindwa kuipongeza Yanga, Mayele yuko, unajua kitu kizuri hujiuza, kibaya hujitembeza. Na Nabi ameondoka kutokana na uwezo aliouonyesha hapa Yanga, na huyo Fiston Kalala Mayele amechukuliwa, ameonyesha ule uwezo mpaka anaondoka Fiston Kalala Mayele amerudi na kiatu cha dhahabu pale CAF. Sasa kwa nini Waarabu wasimtake? Na ndio maana unaambia kizuri kinajiuza, kibovu chajitembeza. Kwa hiyo hawa wabovu wanajitembeza lakini hawaonekani.
Simba mna kiatu cha dhahabu. Pepe Osman Sakho alileta nini pale?
Unavyozungumzia Sakho miaka iliyopita, tunazungumzia mambo ya jana.
Mayele naye aliondoka mwaka gani Simba?
Si juzi juzi tu hapa Mayele kaondoka sasa hivi.
Yanga. Juzi juzi. Sakho ameondoka.
Aliko Mayele kaondoka hata mwaka hujaisha shehe. Huyo Sakho sasa hivi kuna miaka mitatu shehe.
Haujaisha.
Sisi tunakuja kuleta habari za zilipendwa.
Miaka mitatu. Sasa.
Tunazungumzia
Tunaona kwa
sasa hivi Putin unavyomjua wewe yupo pale anajadili Yanga pale ujue.
sikiliza mzee.
Putin unavyomjua wewe, rais wa Marekani, Pentagon Marekani, Washington DC, wanamjadili Fiston Kalala Mayele.
Marais wote wa Ufaransa wanamjadili Djigui Diarra. Hawa mabwana, na ndio maana ukiangalia hata kesho wenyewe wenyeji wamekosa hata mtu mgeni mwalikwa, wamekwenda hata kwa mjumbe nyumba kumi amewagomea. Sasa walichokifanya kumchukua mchezaji, yani hivi ushawahi kuona dunia ya wapi? Dunia ipi ambayo ushawahi kuona mchezaji huyo huyo mgeni mwalikwa? Niambie hiyo club gani hiyo?
Sikiliza, wewe shida yako ujue mnaongea sana, sawa? Ndio maana ile juzi Simba anacheza na Al Ahly alileta ugeni mkubwa sana ambao nyinyi hamjawahi kupata ugeni. Sawa, hamjawahi kupata. Sasa nakwambia kesho sisi hatutaki maneno mengi wala hatutaki kuongea. Kesho mapema, sawa? Na kurumia sana goli 5 za mwisho 2. Kama sijakufunga hizo goli.
Hizo goli 5 wao watakuwa wamelala.
Sawa, yani zile narudisha ile msimu wa nyuma yule. Sawa, 2019 2018 ile msimu wa nyuma na kufunga goli 5 nazirudisha kesho. Kama sija mwisho goli 2 na ukinifunga nakupa 50,000 alafu na t-shirt nakwambia nipe t-shirt ya Yanga. Kesho ukinifunga.
Acha nicheke kwanza. Acha, unajua mpaka Jumatatu kwa nimechungulia kwenye scoreboard zilikuwa zimenasa Jumatano. Muda alivyoona Jumatano wanaenda kupigwa Jumatano tarehe 5, akabidi aite kamati ya ukinyemba yote sasa. Nyenye mashahidi, kaita ile kamati ya wazee wote waliokuwepo Chamazi, waliokuwepo Mbekenyera, waliokuwepo Idifu, waliokuwepo wapi, amewaita, wametubwagia mvua wiki zima.
Nimehesabu masaa mzee.
Sasa ndio mwisho wa siku sasa wametubwagia mvua tangia Jumatatu wiki zima, wamepangusa pangusa, zimebaki Jumatatu. Yaani wamepangusa mbili zimebaki tatu. Hizi tatu mpaka sasa hivi zimenasa shehe. Na ndio maana nimekwambia siku ya kesho nikiwa kama rais wote Tanzania, tuna kisasi kwenda kuwauliza chuma mbili za Kibu Denis mwenye jina jepesi kama mgogo alinifungaje mechi ambayo iliyofanyika Mkwakwani Tanga pale kwenye finali la ligi, mpaka zimepigwa chuma mbili zimekataliwa, zimewekwa mfukoni.
Unamjua Kibu Denis? Unamjua Kibu Denis? Unamjua Kibu Denis?
Sasa kwenda kuwauliza siku ya kesho kwa nini si chuma zile zilikataliwa. Nimekwambia nikiwa kama rais wa Tanzania, Simbilisi kesho akitoka sare au akinifunga mimi mpira ule ukiisha ule, naomba kila wenye jezi wanidai 20,000 20.
She, usiongee maneno.
Naomba nidai elfu cha kesho, kumbukeni haina sare kwa hiyo la kesho mechi kuna mdunda huyu, tunahakikisha wale wazee wale wenye kamati ya ukinyemba, tunahakikisha tukiwadunda pale Benjamin Mkapa anasambaratika mmoja baada ya mwingine. Sasa hivi wameungana hivi wazee wote sasa hivi wametoka Mbekenyera huko, wote wameungana pale. Sasa kesho tunamdunda na pila pila winome lile. Nimekwambia kesho kinifunga mimi mtani, ndio shabiki wenzao wote wale mnidai 20,000 20.
Naam. Na imani wanakusikia vema. Na imani watakuangalia muda vema. Kwanza tunachomba
Nini? Nimekwambia tangia majuzi nikiwa kama rais wote Tanzania zilikuwa zimenasa 5. Muda alivyoziona zile 5 zile wanaenda kufa, ikabidi aite kamati ya ukinyemba ile. Nyonye mashahidi. Wazee wamepangua goli la kwanza limetoka, la pili limetoka, zimebaki 3. Mpaka sasa hivi niwathibitishie ndugu zangu, zimenasa goli 3 hizo zijachomoka mpaka sasa hivi. Mpaka tunakwenda kulala tena, mganga wao huyo alologa mvua kakosea masharti. Watoto mudi mpaka sasa hivi kuwauliza kwamba Yanga kafa Jumapili, ukiwauliza utasikia mvua. Hawakumbuki mwezi wa 11 ni msimu wa mvua. Sasa kama wao wameita mvua tufungwe tarehe 5, ilitakiwa waite mvua kuanzia Ijumaa au Jumamosi kukesha Jumapili. Sasa mganga yule kabogi, mvua inaanza kumwagika tangia tatu, leo inaanza kuishia shia mpaka siku ya kesho. Baba tutagonga jua mpaka tutatafutana shehe. Nimekwambia mpaka sasa hivi zimenasa 3. Kuna waomba mashabiki wa Yanga siku ya kesho kwenda kwa Benjamin Mkapa ukiwa wao wenyewe sio wageni, lakini tuonekana kama wenyeji kwa sababu mpaka sasa hivi kashakula chuma tatu huyu na hazijachomoka mpaka sasa hivi, wazee kila wakikukuruka zimenasa.
sasa hizo tatu na unamfunga mimi nilikuwa nimelala au nilikuwa nimesinzia? Ndio nachokuomba. Hii blouse zako hizi, haya madera haya. Hii blouse na madera usinayo uwanjani. Vaa t-shirt ambayo inaonekana ya njano au nyekundu na pensi yako yani umependeza kama hivyo hivyo.
Max Nzengeli we.
Kiatu chako nini eh? Njoo umependeza, lakini blouse na dera hii usije nalo uwanjani kesho. Kwanza nakuja mambo yale kushika vichwa mawe hayo sitaki. Mambo ya kutembea na visu na nini haya vitu sitaki.
So amemgeuza Kibu Denis mgeni mwalikwa.
Sisi tunachotaka kuja
So amemgeuza Kibu Denis.
Salamu.
Hebu so amemgeuza Kibu Denis kama mwalikwa. Sasa unajua siku zote kama mchezo sasa sijaelewa sasa mpaka sasa hivi. Hivyo wanavyosema mgeni mwalikwa atacheza wachezi?
hivi kocha yenu alikuja kufanya nini kwa mechi ya Simba ya juzi?
Eti atacheza wachezi? Atacheza. Sasa kama akicheza mgeni mwalikwa si lazima ifane na shughuli. Sasa kesho atakutafuta mpira kwa tochi.
Kocha yenu alikuja
Nakwambia kwenda kumpelekea moto aenda kawafunge huko kesho Kibu mpira kwa tochi.
ngoja nikuulize. Mechi ya Simba ya kufanya nini?
Alikuwa na wagaragaza goli la Bareke.
Angalia aliwafunga.
Angalia, unaona goli kabisa la kupewa itakuwa imetumika lile goli
Mwenye maamuzi nani? Mwenye kataa kama alipewa.
lile goli la kupewa, wanakuambia sadaka lawe no, mina goli la kupewa ili Au ndiwe tume goli la kupewa lile shehe.
Refa angekataa Yenu
Ngapi?
Mimi nikiwa kama rais wote Tanzania niwahakikishie mashabiki na wanachama wa Yanga mpaka sasa hivi imeshalala kwao tatu. Yaani huo uhakika.
Ngapi?
Mimi kwanza mimi nacho ndogo tu, tunaanza na sa isho au baba isho mapema mjomba.